Mtazamaji, sasa tuelekee kule Nakuru ambapo aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim baada ya kukanusha mashtaka saba ya uhalifu. Njenga alifikishwa katika mahakama moja Nakuru kwa tuhuma za kuwa mwanachama wa kundi haramu la pamoja na mashtaka mengine sita ya uhalifu.
Under 11,
Usalama uliimarishwa leo katika majengo ya mahakama mjini Nakuru. Hatua hii ilichukuliwa baada ya kubainika kwamba aliyekuwa kiongozi wa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki, Maina Njenga, alikuwa akitarajiwa mahakamani. Njenga aliwakilishwa na kundi la mawakili wakiwemo Ndegwa Njiru, kinara wa NARC Kenya Martha Karua na Profesa George Wajackoyah.
But I brought that angle for you to see that even the police knew he is a former leader of such an organization. Therefore, the charges, the police will provide the best evidence that the charges before the court cannot stand.
Grant our client bail as prayed, and that this court does injunct any person and desist and resist from making such comments that are derogatory and prejudicial to our client's case.
Njenga alikanusha kwa ujumla mashtaka saba na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 100,000 au dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Nakuru Kiprui Kibelgon aliwaonya wahusika katika kesi hiyo dhidi ya kuzungumzia kesi hiyo nje ya mahakama.
Submitted to a bond of 100,000 shillings or an alternative cash bail of 50,000 as the other co-accused. 2, the accused is restrained from making statements either through press or in public rallies which make any direct reference to this case.
Njenga aliyewania kiti cha useneta kaunti ya Laikipia bila mafanikio anadaiwa kupatikana na vifaa vya serikali, dawa za kulevya na mfuko wa kijeshi ambavyo ni mali ya huduma ya polisi kwa taifa na ambavyo vinashukiwa kuibwa au kupatikana kinyume cha sheria. Njenga ambaye Alhamisi iliyopita alihojiwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI jijini Nairobi, anadaiwa kuhutubia mkutano eneo la Wanyororo, kaunti ya Nakuru mnamo Mei 11 mwaka huu, ambapo anadaiwa kupigia debe ufufuzi wa kundi haramu la Mungiki. Kesi hiyo inatarajiwa mnamo tarehe 20 Juni mwaka huu kwa maandalizi ya kusikizwa kwake. Bentroy Njue, Darubini.